العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. وقال الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. وقال صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, natanguliza kuhusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni nyie kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunahusiana juu ya uchamungu kwa sababu ni wasia ambao umedumu kwa umma waliokuwepo kabla yetu, na wasia huo huo Allah subhanahu wa ta'ala akauleta kwetu sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika mafundisho yake, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah ila akhir alhadith, hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala, yatluna kitab Allahi, wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, watadarasuna bainahum, na wanasomeshana baina yao, wanasomeshana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wanafundishana sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa utulivu unateremka kwao na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wanakuwa pamoja nao, na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala zinakuwepo pia. Kwa hiyo huu muda ambao tutakaotumia katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutaraji mengi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutokana tupo karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhan, tutaongea baadhi ya maneno alkalamu ani siyam, baadhi ya maneno ambayo yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kuelezea maana yake na ahkam zake tofauti tofauti, angalau kwa njia ya mukhtasar, ili angalau kupata mwangaza kwa umma wa Kiislamu juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nukta ya kwanza ya leo ambayo tutakaiongelea ni maana ya neno as-siyam lughatan. Neno siyam katika lugha ya Kiarabu, wakisema siyam wanamaanisha nini? Wanamaanisha al-imsaku ani shay'i, ni kujizuia juu ya kitu, kitu chochote kile. Mtu ukijizuia nacho utaambiwa wewe umefunga katika upande wa lugha ya Kiarabu. Ikiwa mtu atajizuia kuongea, atajizuia kutembea, atajizuia kulala, anaweza akatumia neno siyam kwa sababu maana yake inakuwa ni am katika upande wa lugha ya Kiarabu. Qala Abu Ubaida, kullu mumsikin an ta'amin au kalamin au sairin fahuwa saimun, mtu yoyote yule ambaye amejizuia kutokamana na chakula au kuongea ama kutembea, mtu huyo anaitwa kwamba amefunga kutokana na kile kitu ambacho amejizuia nacho. Na kitu kingine, summiya Ramadana min ar-ramdi wa huwa shiddatul har, wa qila summiya bidhalika li'annahu yahriqu adh-dhunub. Na imesemwa vile vile ya kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhan umeitwa kwamba ni Ramadhan kutokana na neno ramdhi, na maana yake ni shiddatul har, ni ukali wa joto, kwa sababu Enzi hizo mwezi wa Ramadhani kuwa ni upo katika kipindi cha joto kali, jua linakuwa kali. Hiyo ni katika maneno ambayo kusema. Na vile vile wamewahi kusema kwamba mwezi wa Ramadhani umeitwa hivyo kutokana ni wenye kupunguza makosa na wenye kupunguza madhambi, kama ambavyo inaelezwa kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao watu wanasamehewa makosa yao. Na upande wa sheria ya Kiislamu wakisema as-saumu shar'an imsaku almuslimi biniyati ta'abbud lillahi an ashya'in makhsusatin min tulu'i alfajri ila ghurubi shams. Katika upande wa sheria wakisema as-saum wanakusudia ni mtu kujizuilia, imsaku almuslim, kujizuilia muislamu, biniyati ta'abbud, kwa nia ya kuabudu, kwa lengo la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ridhaa zake. An ashya'in makhsusa, kutokana na vitu maalum huyu muislamu anajizuia navyo. Min tulu'i alfajri, kuanzia fajri inapoingia, ila ghurubi shams, mpaka pale jua linapozama. Mtu anajizuia na vitu maalum ambavyo sheria imevielekeza. Anasema Abu Amru ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala, amma as-siyamu fi ash-shari'a fama'nahu al-imsaku 'an al-akli wash-shurbi wa wat'i an-nisa'i naharan idha kana tariku dhalika yuridu bihi wajha Allahi wa yanwihi. Anasema huyu mwanachuoni Abu Amru ibn Abdul Barr ya kwamba asiyamu fi sharia maanahu al-imsaku anil akli, ni mtu kujizuilia kutokamana na kula, washurb, na kunywa, wa wat'u nisai naharan, na kuingilia wanawake muda wa mchana. Idha kana tariku dhalika yuridu bihi wajha Allah, ikiwa mwenye kuacha hivyo anafanya kwa ajili ya kutaka ridhaa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo vitu vya kujizuilia ambavyo vimetajwa ni kula na kunywa na vile vile kukutana na wake zetu. Hayo ni mambo ambayo yamezuilia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mtu akijizuilia na hayo kuanzia pale jua alfajiri inapoingia mpaka jua linapozama kwa nia maalum, basi anakuwa amefanya kitu ambacho kinaitwa saumu ya kisheria kwa nia ya kutaka kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka thawabu zake. Lakini mathalan mtu akaamua kujizuia tu kula na kunywa, akakataa kukutana na mke wake bila nia maalum, haiwezi kuitwa kwamba amefanya nini, amefunga funga ya kisheria. Hiyo ni upande wa saum katika sheria. Nukta nyingine ambayo tutaigusia, hikmatu mashru'iyati siyam, hikma ambayo inapatikana juu ya kuwekwa hili jambo la funga. Zipo hikma nyingi sana ambazo ulamaa wamezitaja, lakini tutataja baadhi ya hizo. Miongoni mwayo, as-sawmu sirrun baina al-abdi wa khaliqihi la yatataraqu fihi ila ar-riya. Hii ibada ya funga ni jambo la siri baina ya mja na Mola wake, na ni ngumu sana katika jambo la ibada hii kuingiwa na ria. Hakuna njia ya kuingia katika ria, kwa sababu ni jambo ambalo ni siri yako wewe na Mola wako. Ukiwa umefunga hakuna mtu anajua, ukiwa hujafunga hakuna mtu anajua. Miongoni mwa hikma zake, asiyamu yaj'alu almuslim yash'uru wa yahissu bialami ikhwanihi. Hii funga inamjalia Muislamu ahisi yale maumivu yanayopatwa na ndugu zake mafakiri na maskini. Fayadfa'uhu dhalika ila albadhli walihsani ila alfuqarai almasakin. Kuhisi huko njaa kunampelekea yeye kutoa na kufanya wema kwa watu mafakiri pamoja na maskini wasiojiweza.
Kutokana mtu anapofunga akahisi njaa mchana kutwa, lazima atajua na ile mawazo na hisia juu ya yule Muislamu mwenzake ambaye mchana kutwa hajapata kitu, sio kwa kufunga bali hana. Kutokana na ile njaa atakayohisi, ataingiwa na ule moyo wa kuweza kumsaidia ndugu yake katika imani. Na miongoni mwa hikma ambazo zimetajwa ya kwamba funga ni sehemu ya kuizuia nafsi na kupambana nayo, na yuaddi ila sabri wa tahammul. Funga inapelekea mtu kuizuia nafsi yake kutokana na mambo tofauti, na vile vile inapelekea mtu kushikamana na jambo la subra, na vile vile kuwa mvumilivu na kubeba masuhulia tofauti tofauti, mashaka tofauti tofauti. Hiyo ni mambo tofauti ambayo yanapatikana katika jambo la funga. Na hikma kubwa zaidi kuliko zote ni kwamba inampelekea mtu kumzidishia uchamungu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza matendo mema, kama tunavyojua inapofika mwezi wa Ramadhani watu wanaswali, watu wanafanya mambo tofauti tofauti ya kheri, kutokana na nyoyo zao zinalainika na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na lilokuwa bora zaidi kwa Muislamu ni pale Ramadhani inapoingia iwe ni madrasa kwake yeye na sehemu ya mafunzo. Pindi Ramadhani inapoondoka iwe ni sababu ya yeye kubadilika. Ramadhani inapoondoka awe amebadilika na asiwe kama alivyokuwa miezi iliyopita. Awe amejifunza uchamungu, awe amejifunza huruma, awe amejifunza kusaidia wengine wasiojiweza. Yote hayo yanapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na mengine mengi ambayo hatuwezi kutaja moja baada ya lingine. Nukta nyingine, min fadaili siyam, miongoni mwa fadhila ambazo zinapatikana katika jambo la funga na mwezi huu wa Ramadhan, na fadhila hizi hazipatikani katika miezi mingine. Idha jaa Ramadhanu futihat abwabu aljanna wa ghulqat abwabu an-nar, kama ambavyo imekuja katika hadithi kwamba unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhan, futihat abwabu aljanna, hufunguliwa milango ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ghulqat abwabu an-nar, na vile vile milango ya moto inafungwa. Kwa hiyo yule ambaye ataingia motoni kwa kutaka mwenyewe sawa, lakini milango ya motoni inakuwa imefungwa. Na vile vile mashayatin wanakuwa wamefanya nini? Wamezuiliwa, hasa wale waovu zaidi wanakuwa wamezuiliwa. Mtu atajiuliza kwa nini sasa watu wamefunga na mashetani waovu wamefungwa pia, lakini mbona mtu anafanya maasi kadha na kadha? Hiyo ni kutokana na nafsi yake yeye mwenyewe ambayo inampelekea kufanya hivyo. Na miongoni mwa fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi wa Ramadhan na zinapatikana kwa huyo aliyefunga ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, walladhi nafsi biyadihi la khalufu as-saimi atyabu inda Allahi min rihi misk yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli as-siyamu li wa ana ajzi bihi wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya maneno anasema, na hapa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, harufu ya mdomo aliyefunga ni nzuri zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ile harufu ya misk tunayoifahamu. Kwa sababu huyu mtu ambaye anafunga anaacha chakula chake, kinywaji chake, anatengana na matamanio yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka ikafikia kwamba Allah akasema, asiyamu li, hii funga ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio ninailipa. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja ni sawa na mema 10. Mambo mengine yote Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea thawabu zake. Ukifanya hivi utapata hivi, ukifanya hivi utapata hili.
Lakini saum hakuhitajia thawabu zake, kwa sababu yeye ndo ambaye anatambua ambaye amefunga na ambaye hajafunga. Kuna mwingine anaamka asubuhi nyumbani kwake yuko peke yake, anakula anashiba, kisha akija mbele za watu amefunga, na watu wakamwamini kwamba amefunga, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamshuhudia mtu huyo ya kwamba ni muongo, hajafunga kadha wa kadha. Ndio maana akaweka malipo kwamba anayalipa yeye mwenyewe. Nukta ambayo pia tutaielezea angalau kwa kifupi ni hukmu siyam wal aslu fi mashru'iyatihi, hukma ya hii funga ya Ramadhan na asili katika kuwekewa sheria kwake. Furida siyam fi sanati thaniyati min alhijra wa huwa ar-ruknu ar-rabi' min arkani al-islam. Jambo la kwanza linapaswa kutambulika ya kwamba huu mwezi wa Ramadhan umefaradhishwa katika mwaka wa pili hijiria, yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kwenda mji wa Madina, mwaka wa pili ndio funga ikafaradhishwa, na ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Na kama inavyotambulika, mtu anapovunja nguzo ya Uislamu kwa makusudi, basi amevunja Uislamu wake. Kwa hiyo yule ambaye atavunja saum akaacha kufunga bila udhuru wowote wa kisheria ambao unakubalika, akapatiwa nasaha na akazikataa, basi baadhi ya ulama wanaeleza kwamba mtu huyo anakuwa ni murtad, kama ambavyo Abu Bakar radhiallahu anhu aliwapiga vita wale ambao wamekataa kutoa zaka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani. Aliwapiga vita kwa sababu ya kukataa kutoa zaka, kwa hoja ya kwamba zaka tulikuwa tukiitoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sasa hivi Mtume ameondoka, sasa zaka tunaitoa ya nini? Abu Bakar radhiallahu anhu akawapiga vita kwa sababu zaka ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Ni kwamba Uislamu unasimama katika nguzo hizo zote. Kwa ambaye atavunja nguzo moja kwa makusudi, bimaana mtu huyo anapigwa vita. Kama vile sala, mtu akivunja swala kwa makusudi anatoka katika Uislamu na mambo mfano hayo. Na asili ya kuwekewa sheria sio mapendekezo ya watu ama watu wamekaa wakashauriana kadha na kadha, bal ni andiko kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali kusema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumsadikisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo imefaradhishwa kwa watu waliokuwepo kabla yenu, la'allakum tattaqun, huenda kufanya hivyo ikawa sababu ya nyinyi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye atashuhudia mwezi wa Ramadhani miongoni mwenu basi na aufunge. Na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anaisimulia Abdullah ibn Amr ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, na miongoni mwa nguzo hizo akataja as-siyam, nguzo ya nini? Ya funga. Kwa hiyo ni katika nguzo tano za Uislamu na ni wajibu na lazima kwa kila Muislamu kuzitekeleza. Na pia maulama wa Kiislamu wote wamekubaliana na hakuna mtu ambaye anapinga juu ya uwajibu wa saumu. Kitu kingine kuhusiana na Ramadhan ama funga ni arkanu saum, nguzo za hii funga. Je, nguzo zake ni kama sala ama nguzo zake ziko vipi? Ama inategemea na Waislamu wenyewe wa sehemu? Kama yule ambaye aliulizwa nguzo za Uislamu ni ngapi, akasema inategemea na ukubwa wa msikiti. Ikiwa msikiti una nguzo mbili kama wetu, basi Uislamu utakuwa na nguzo mbili. Ikiwa ni mkubwa zaidi una nguzo 10, basi Uislamu una nguzo 10. Yategemea na maeneo ambayo watu wapo.
Hii saum ina nguzo ngapi? Ulama wanaeleza kwamba nguzo ya kwanza ya saum ni an-niyya, ni nia, mtu kuweka nia ya kwamba anafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ulama wengi wamependekeza ya kwamba mtu alale na nia ya kwamba kesho anafunga. Na kulala na nia sio kutamkishwa misikitini kwamba ile baada ya Isha imam akatamkisha watu na waitu na waitu sauma ghad mpaka mwisho. Yale hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali mtu anatakikana aweke nia moyoni kwake kwamba kesho anaamka anafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nguzo ya pili, al-imsaku anil muftirat, mtu kujizuilia na vitu vyote vyenye kufunguza, vitu vyote vyenye kufunguza ambavyo tutavitaja, mtu ajizuie navyo. Na baadhi ya ulama wakaongeza nguzo ya tatu wakisema az-zaman, ni ule muda wa kufunga, wa huwa min tulu'i al-fajri ila ghurubi shams, na muda wenyewe ni kuanzia pale alfajiri inapoingia mpaka jua linapozama, ndio wakati ambao mtu anapaswa kufunga. Kwa hiyo kiufupi kabisa nguzo za funga ni mbili, an-niyya wal imsaku anil muftirat, na baadhi ya ulama wakaongeza tatu ambao ni ule muda wa kufunga, ni kuanzia alfajiri inapoingia mpaka jua linapozama. Vile vile katika kufunga zipo aina tofauti tofauti za funga, na zote zimethibiti ima katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. An-naw'u al-awwal min anwa'i siyam al-mafrudu wa huwa Ramadan, ni hii saumu iliyofaradhishwa ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe mtu kwa kufunga wakati wake au qadaan au kulipa deni, hii ni lazima. Wa siyamu al-kafarat, na zile funga za kafara kama ambavyo imeelezwa katika sheria, mtu akifanya jambo fulani na kadha na kadha, basi inampasa afunge siku kadhaa, mtu akifanya hivi inampasa afunge kadhaa. Hizo ni katika funga za wajibu. Na vile vile katika funga za wajibu, asiyamu almandhur, funga ya nadhiri. Mtu umeweka nadhiri kwamba ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ataniwezesha kufanya jambo fulani na likafanikiwa, basi nitafunga siku kadhaa, ile inapaswa yeye kuifunga. Hiyo ni aina ya kwanza miongoni mwa aina za funga. Aina ya pili, asaumu almasnun, funga ya sunna, nazo ni nyingi mno kama tunazoifahamu, ikiwemo siku ya Arafa, ikiwemo siku ya Ashura, ikiwemo siku sita za baada ya mwezi wa Ramadhani, yani mwezi wa Shawwal, ikiwemo siku ya kufunga siku moja na kufungua siku moja ambayo ni ile funga ya Nabii Daud alayhi salam, ikiwemo funga ya siku tatu katika kila mwezi ambayo zimekuja hadithi zikieleza ni tarehe 13, 14 na 15, ikiwemo funga ya Jumatatu pamoja na Alhamisi ambayo ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, na pia vile vile katika hadithi nyingine ameulizwa akasema ni siku ambayo matendo yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni sunna mtu kufunga ili matendo yake yapelekwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yupo kwenye ibada. Na vile vile miongoni mwa funga za sunna kufunga tis'ata ayyam min Dhulhijja, kufunga siku 9 za mwezi wa Dhulhijja, kama ambavyo imekuja katika hadithi, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam qalu ya rasul Allah wala al-jihadu fi sabilillah qala na'am wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi thumma lam yarji' min dhalika bishay'in au kama qala alayhi salatu wassalam. Katika funga za sunna ni kufunga siku 9 za mwezi wa Dhulhijja, yani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9, ile siku ya Arafa ukakamilisha zikawa 9.
Kwa kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosema hakuna siku ambazo ni bora ambayo pia amali yake inakuwa ni bora zaidi kuliko haya masiku ya Dhulhijja, masiku 9 ya Dhulhijja, kwa sababu tendo hilo Allah analipenda zaidi. Masahaba radhiallahu anhum wakamuuliza, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad kwa ajili ya njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa namna ambavyo walikuwa wakijua kwamba hakuna amali ambayo inapendeza zaidi na inazidi thawabu kuliko jihad. Kwa hiyo akauliza jambo hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad kwa ajili ya njia ya Allah subhanahu wa ta'ala haiwezi kuzidi ubora wa masiku hayo 9 ya Dhulhijja. Akaweka sharti Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, illa rajulun, isipokuwa yule mtu ambaye kharaja bimalihi wa nafsihi, ametoka kwenda jihad yeye mwenyewe na mali zake zote, thumma lam yarji' min dhalika bishay'in, kisha hakurudi na hivyo vitu alivyoenda navyo na kitu chochote. Bimaana nafsi yake imebaki huko huko kwenye jihad na mali zake zote zimeishia huko, ndio huenda ikazidi ubora wa masiku haya. Miongoni mwa funga za sunna ni kufunga mwezi wa Muharram, kama ambavyo imekuja katika hadithi, afdalu as-siyam ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram, bora ya funga baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala wa Muharram. Na katika funga zilizokuwa za sunna ni saumu shahri Shaaban, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan wa Shaaban, kama ambavyo imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha, anasema ma raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yukmilu shahran min Ramadan wa ma raaituhu akthar siyaman min Shaaban, sikuwahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikamilisha kufunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhan, na sikuwahi kumwona akifunga sana na masiku mengi zaidi kama anavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya funga za sunna ambazo zimepatikana katika sheria yetu ya Uislamu. Vile vile katika baadhi ya mambo yanayohusiana na funga, asiyamu almuharram, funga ambazo zimeharamishwa mtu kuzifunga, ikiwemo siyamu yaumai Eid al-Fitri wal Adha, kufunga siku mbili za Eid al-Fitri, yani ile Eid inayokuwa baada ya Ramadhan, na Eid al-Adha na Eid ya Dhulhijja. Zile siku mbili mtu haruhusiwi kufunga, zimekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile ayamu tashriq, siku za tashriq ambazo ni siku tatu baada ya Eid al-Adha, baada ile siku ya kuchinja, yale siku tatu zinazofuata Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza watu kufunga na kuziita kwamba ni siku za kula na kunywa. Vile vile katika aina ya funga, zipo funga ambazo zimechukizwa, ni makruh, ulama wamesema ni makruh, ikiwemo ifradu ljumati bisawm, kuitenga siku ya Ijumaa kwa funga, yani ukaifunga peke yake tu bila kuiunganisha na siku nyingine. Hii ulama wameieleza kwamba ni jambo ambalo halipendezi, kwa sababu ni siku ambayo ni siku ya Eid ambayo kama imeelezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile ifradu sabti wal au al ahad bisawm, kuitenga siku ya Jumamosi ama siku ya Jumapili kwa ajili ya kufunga. Haya ni katika masiku ambayo wanachuoni wamesema hayapendezi. Ama kutenga siku katika ayadi al-kuffar, siku katika idi za ambao sio Waislamu, ukafunga siku hiyo. Baadhi ya ulama hawajapendekeza jambo hilo na kusema kwamba sio vizuri ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ambayo anasherehekewa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika funga ambazo imekatazwa na zinachukiza, saumul wisal, ni ile funga ya mtu kuendeleza. Bimaana mtu anafunga mathalan leo Thursday, kisha asifuturu akaendelea mpaka siku ya pili, mpaka siku ya tatu. Jambo hili limekatazwa, jambo hili halipendezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuonekana akifanya hivyo, akaulizwa juu ya kufaa kwake ama kutofaa kwake. Mtume akakataza, akawaambia, inni lastu kahayatikum inni ut'imu wa usqa, au kama qala alayhi salatu wassalam, mimi sio kama nyinyi, sipo kama nyinyi, hakika mimi ninalishwa na ninanywishwa katika namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anaijua. Kwa hiyo kakatazwa. Na kama mtu ikaruhusiwa, kama mtu anataka kuendelea, basi anaruhusiwa kuendelea mpaka muda wa daku peke yake, lakini sio mpaka siku ya pili. Katika funga ambazo zimewekwa katika babu makruh, saumu dahr, ni ile mtu kufunga moja kwa moja maisha yake, akaamua kufunga mwaka mzima, kila siku anafunga. Hii imekatazwa, ikiwemo katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, aliwahi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuomba jambo hili la kufanya, kwamba yeye anataka afunge siku zake za maisha yake yote. Mtume akamkataza, akamwambia ukitaka kufunga basi funga siku ya Alhamisi na Jumatatu. Akasema inni utiqu afdala min dhalik, mimi ninaweza zaidi ya hivyo. Akamwambia basi funga thalathata ayamin min kulli shahr, siku tatu za kila mwezi. Yeye akasema mimi naweza zaidi ya hivyo. Akaelezwa afunge siku mbili na afungue siku moja. Akasema mimi naweza zaidi ya hivyo. Akasema basi, Mtume akamwambia funga siku moja na ufungue siku moja. Akamwambia mimi naweza zaidi ya hivyo. Akamwambia hakuna kilichokuwa bora zaidi ya hiyo, na hiyo ndio funga bora zaidi, funga ya ndugu yangu Daud alayhi salam. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya funga ambazo ulama wamezikataza kwa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama shurutu saum, masharti ya funga, kuna masharti aina mbili. Shurutul wujub, masharti ya kuwajibisha mtu kufunga. Sharti la kwanza ni alislam, ni lazima yule mwenye kufunga awe ni Muislamu. Bimaana ambaye sio Muislamu akifunga, hata kama nia yake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi amali yake haikubaliki na ibada yake yoyote nyingine Allah subhanahu wa ta'ala haikubali. Sharti la pili albulugh, ni mtu kubaleghe. Lazima mtu awe mabaleghe, na kubaleghe katika ambayo imeelekezwa na fuqaha ni mtu anapofika miaka 15 na wengine wakaeleza miaka 18, lakini ikaelezwa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu pale anapofanya nini, kijana anapoanza kuota ndoto za ajabu ajabu, ama akaona kutoka na nywele sehemu za siri, hiyo ni makwapani ama sehemu nyinginezo, mtu huyo anakuwa amebaleghe. Ama kwa binti wa kike ni pale anapoona tu siku zimeanza, anapoingia katika hedhi, hapo tayari anakuwa amebaleghe, na anapotakasika anapaswa afunge. Na kuhusiana na watoto imeelekezwa na sheria yetu ya Uislamu kama ambavyo imekuja katika hadithi, muru auladakum bisalati wa hum ala sab'in wadribuhum alaiha wa hum ala ashrin, waamrisheni watoto wenu kuswali hali ya kuwa na miaka 7 na waadhibuni wakiwa na miaka 10. Ulama wamefanya istinbat katika hii hadithi ya kwamba sio katika swala tu, hata katika ibada nyinginezo ikiwemo funga, kuwazoesha watoto angali wako wadogo, ili pindi wanapofikia ukubwani ni kitu wamekizoea. Mpaka baadhi ya salaf ilikuwa asubuhi anaamka na mtoto wake, anatoka naye anaenda kwenye shughuli, amembebea vidude vya kuchezea katika mwezi wa Ramadhani. Mtoto anapolilia njaa anampatia vile vidude achezee, amzuge.
mpaka pale jioni inapofika, kwa lengo la kumzoesha kufunga, na sio kama inavyofanywa sasa hivi kwamba mtoto anaachwa kuwa ni mtoto, kwamba bado ni mtoto mpaka Ramadhani inaisha, mtoto hafungi, miaka inaenda inaenda inaenda, hajui funga ni kitu gani. Hii ni makosa ambayo wengi wanayafanya. Vile vile huyu mwenye kufunga lazima anyakuna aqilan, awe mwenye akili timamu, lazima awe ana akili timamu. Bimaana kwa ambaye hana akili timamu, ima kwa akili kupotea ama kwa udogo, basi funga yake haiwezi kukubalika. Na katika masharti ya kuwajibisha mtu kufunga, ayakuna qadiran ala siyam, awe mtu huyo ana uwezo wa kufunga, uwezo wa kuimiliki funga ako nayo. Lakini kama hana uwezo wa kufunga, basi ahkam nyingine zinamfuata ambazo tutazitaja kwa kifupi. Min shuruti asiyam, katika masharti ya funga, kipengele cha pili, shurutu siha, ni masharti ya kusihi ile funga yenyewe. Huenda mtu akawa na hivyo vitu vyote, lakini masharti ya ile funga yake sihi akawa hana. Moja ni ania, lazima mtu anuie kama tulivyoeleza. Mbili, at-taharatu min al-haidhi wan nifas, mtu awe msafi kutokana na hedhi na nifasi kwa wanawake. Akiwa na hedhi na nifasi, ni Muislamu, amebaleghe, ana akili timamu, lakini sharti hili akawa hana, basi funga yake haiwezi kukubalika, kama ambavyo inatambulika wamezuiwa kufanya hivyo katika sheria ya Uislamu. Nukta nyingine ya muhimu ambayo inapaswa watu kuitambua ni ahkamu dukhulihi wa khurujihi, ni ahkamu zinazofungamana na kuingia kwake huu mwezi wa Ramadhan na kutoka kwake. Jambo la kwanza, ru'yatul hilal, ni watu kuona mwezi. Lazima yule anayefunga aone mwezi. Hilo ni sharti la kwanza ambalo linapaswa kwa anayefunga alifanye. Ikiwa mtu hajauona mwezi au mwezi wa Ramadhani haujaingia, basi hawezi kufunga. Mathalan sasa hivi tuko Shaabani, akasema bwana naanza kufunga Ramadhani, jambo kama hilo haliwezekani. Vile vile ashahadatu ala ru'yati alhilal fi Ramadhan, kuwa na ushahidi juu ya kuonekana mwezi wa Ramadhani. Na kuonekana kwa mwezi wa Ramadhani inatosha hata mtu mmoja tu akiuona, mtu awe mwaminifu mwadilifu, basi watu wanaruhusiwa kufunga. Ama katika kuonekana mwezi wa Shawwal, fayatimu bishahadati adlaini, inakamilika kwa mashahidi wawili. Lazima mtu aliona mwezi aone na mwenzake, wawe wawili angalau, katika kauli ambayo ni rajih kwa ulama. Ikiwa mwezi haujaonekana, basi kinachopaswa ikmalu iddati shahri Shaaban 30 yawman, ni watu kukamilisha idadi ya mwezi wa Shaaban ambao ni siku 30. Na hapo ni pindi mwezi unapokosekana, ima kwa mawingu ukakosekana kuonekana, ama kuko hali ya kawaida lakini mwezi usionekane, inapaswa watu wakamilishe Shaaban 30. Na vile vile katika Ramadhan inakuwa hivyo hivyo, imefika mwezi 29, mwezi ukaangaliwa haujaonekana, basi watu watapaswa wafunge siku ya 30, alafu siku inayokuja wanaamka wakiwa kwenye Eid. Nukta muhimu ambayo inaleta mvutano baina ya Waislamu, hal yushtaratu hukmu alhakim fi sawm, je, ina lazimika kuwekwa sharti ya hakim kutangaza mwezi kwamba ili mathalan Tanzania tufunge ni lazima shekhe mkuu atangaze kwamba mwezi umeonekana, ama sio lazima? Baadhi ya ulama wamesema kwamba sio lazima, ambao ni jamhuri ulama Wamesema kwamba sio jambo la lazima kwamba ni lazima kadhi atangaze kwamba mwezi umeonekana, lakini madhhabu Shafi'ia wamesema nini? Ni sharti kwamba ili mwezi uwe umeonekana ni lazima kadhi ametangaza ama hakim, ili kuweka ule uaminifu kwa watu, na sio kila mtu kwamba aseme mwezi umeonekana, lazima hakim awe amesema, na sio lazima kwamba ifanyike nini, na sio lazima kwamba kila mmoja afunge, bali mpaka hakim afanye nini, aseme. Hii ni kauli ya Imam Shafi rahimahullahu ta'ala. Nukta nyingine, je, mwezi ni mmoja ama miezi ni mingi? Bimaana, je, ni lazima mwezi unapoonekana Lushoto kwengine kote wafunge, ama kila sehemu lazima waone mwezi wao? Hii ni jambo ambalo pia limeleta nini, mgongano, na unakuta watu wanasema nyinyi ni watu wa huku na nyinyi ni watu wa huku. Fuqaha wameliongelea jambo hili kimapana na kukaja kauli kuu mbili kutoka kwao, na mwisho kauli hizo zikakusanywa na kuondoa ule mzozano. Ikiwa kauli ya kwanza ya fuqaha wanasema dhahaba aljumhur min alhanafiyati walmalikiya walhanabila fi sahihi indahum anna ar-ru'yata fi baladin tujibu as-sawma ala albiladi alislamiyya wala ibrata biikhtilafi almatali. Kauli ya jopo la wanazuoni wa madhhab ya Hanafia na Malikia, Imam Malik, wal Hanabila, Ahmad bin Hanbal, katika kauli ambayo ni sahihi kutoka kwao wanasema kwamba kuonekana kwa mwezi katika mji fulani ama nchi fulani inawajibisha watu kufunga katika miji mingine ya Kiislamu, na wala hakuna kuzingatiwa kule kutofautiana kuchomoza kwa mwezi, kama mwezi huu muonekana kule kule kule, hii haizingatiwi. Hii ni kauli ya jumhur ya fuqaha ambayo tumeweza kuwataja. Na kauli ya pili, dhahaba ash-shafi'iyatu wa huwa riwayatun inda al-hanabila anna as-sawma inma yalzamu ahlu ar-ru'ya wama qaruba minha mimma ittahadat fihi al-matali' faqat, wa amma al-ba'idu wa huwa ma ikhtalafat fihi al-matali' fala yajibu alayhim as-sawm. Imam Shafi kauli yake na riwaya ya Imam Ahmad anaeleza kwamba jambo la funga inalazimika kwa watu wa mji ama nchi waushuhudie mwezi wao, na miji ambayo ipo karibu na mji huo ambayo kuonekana kwake kwa mwezi kunakuwa ni kumoja, mathalan masaa yao hayapishani, basi watu hao watapaswa mwezi wao uonekane kuwa mmoja. Ama wale ambao masaa yao yamepishana masaa 5, 6, 7 na kuendelea, basi wao mwezi utakapoonekana kwa masaa yao watafanya nini? Watafunga. Hii ni kauli ya Imam Shafi rahimahullahu ta'ala na riwaya Imam Ahmad. Na kauli hii huenda baadhi ya watu wakawa wameifahamu vibaya kwamba ndio sababu watu wanaangalia mwezi wao kuna kule. Amesema nini? Na yale maeneo ambayo nyakati zinafanya nini, zinakuwa pamoja, zinakaribiana, basi watatakikana wafunge pamoja. Lakini sasa kuna kauli ambazo ni mbovu, wanasema kwamba nyinyi ni watu wa Saudia kadha na kadha. Okay, ukiangalia Saudia na Tanzania na baadhi ya nchi masaa hayajatofautiana, sio? Tukiswali magharib kule unakuta tumepishana dakika 5. Mathalan Dubai sasa hivi ni saa 1 na dakika 59 huku kwetu, sio? Dubai sasa hivi itakuwa ni saa 2 na dakika 59. Kwa hiyo ni masaa tu yamepishana dakika. Saudia isha na huku hazipishani sana, magharib hazipishani sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mwezi ukionekana huku sisi hatuwezi kuzuilika kufanya nini? Kufunga. Na miji ambayo masaa yanafanya nini? Yanaendana. Ama ile miji mingine ambayo masaa yamepishana hakuna neno Wakiwa wamefanya nini? Wamesubiria mpaka muda wao utakapofika. Mathalan unakuta huku ni maghrib, sio? Tumeshuhudia mwezi ama umetangazwa mwezi nchi fulani ambao masaa yanaendana na nchi hii, si kesho tukaamka funga. Lakini nchi nyingine sasa hivi ni mchana, sio? Wanasubiria magharibi waangalie mwezi. Kutakuwa kuna kosa? Hakuna kosa. Kwa ni ile tu watu kutofahamu na kuleta mizozano isiyokuwa na mpango wowote. Na ulama wameeleza juu ya hili kwa kusema kwamba haya ni masala ambayo ni mapana, na kwamba inafaa mtu kusimama kwenye kauli hii na kusimama kwenye kauli hii kutokana na ile rai ambayo wanaiona wanazuoni wa nchi hiyo. Kwa hiyo maana hakuna kulazimishana kwamba lazima bwana mfuate mtu fulani akisema ndio mfunge, mtu fulani akisema ndio mfungue. Kwa wale ambao wanasoma vitabu, kuna kitabu ambacho kimeeleza kiufupi kuhusiana na mambo ya miezi, hasa Dhulhijja na kidogo katika mwezi wa Ramadhan, ambacho kimetungwa na Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, ambacho kinaitwa Ahkamu ikhtilafi ru'yati hilali Dhulhijja, ahkam za ikhtilafu za ulama juu ya kuonekana mwezi wa Dhulhijja. Hiyo ni kiufupi. Na mambo ambayo ni sunna kwa yule ambaye amefunga kuyatekeleza na anapendeza kwake yeye, moja ni kuwahi au kuamka kula daku. Kuamka kula daku ni jambo la sunna, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, amkeni kula daku, kwani katika kula daku kuna baraka nyingi. Katika sunna vile vile takhiru sahur, kuchelewesha daku, na sio kula daku baada ya salatul isha au mtu kula daku saa 7 usiku. Inatakikana ucheleweshe daku kiasi fulani, ule muda wa mwisho kabisa ndio ule daku, kama ambavyo Anas bin Malik radhiallahu anhu anaeleza kwamba baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza kula daku na baina ya adhanul fajri takriban kiasi cha kusoma aya 50, inakuwa mtu amefanya nini? Fajri imeingia. Na aya 50 mtu anazisoma tu kawaida, sio muda mrefu. Lakini watu sasa hivi unakuta mtu anaamka saa 7 usiku, saa 8, saa 9, mwingine anaamka saa baada ya tarawih anakula daku analala. Hii sio sunna. Na katika sunna vile vile ta'jilul fitr, kuwahi kufuturu pindi jua linapozama, watu wawahi kufuturu na sio kuchelewesha kama wanavyofanya baadhi ya watu, ati mpaka ifike saa 1 jua lizame kabisa, kuingia giza, wao ndo wanafungua. Hii ni makosa na sio katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika sunna wakati wa funga ni mtu kuomba dua inda al-iftar, wakati wa kufuturu, na dua inafahamika, sio? Labda mtukumbushe mashekhe zetu, mimi nimeisahau dua wakati wa kufungua adhin, pale mtu umefunga, inapofika maghrib unataka kufungua, sio? Kuna dua ambayo imeelekezwa na maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha. Ni yapi sijui?
ذهب الظمأ ابتلت عروقه.
Mwingine
وثبت الأجر إن شاء الله.
dhahaba adh-dhama'u wabtala'at al-'uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Haya ni maneno ambayo yana ni sunna na yanapendeza zaidi kwa yule amefunga afanye nini? Ayaseme pindi anapofungua. Dhahaba adh-dhama'u, kimeondoka kiu, sio? Wabtala'at al-uruq, na makoo yamefanya nini? Yamelainika sasa, yameingia kitu. Wa thabata al-ajru insha Allah, na umethibitika ujira, thawabu zimepatikana biidhnillah, sio? Haya ni maneno ambayo ni sunna mtu kuyasema na inapendeza zaidi, lakini yamepuuzwa sasa hivi, sio? Hiyo ni katika nukta ambazo zinapendeza watu kuzifahamu katika mwezi wa Ramadhani. Kama tulivyoeleza, naongelea tu kuhusiana na baadhi ya mambo ya Ramadhani.
Katika yanayochukiza makruhati saum, mambo yanayochukiza kwa yule ambaye amefunga, almubalaghatu fi almadmadati walistinshaq inda alwudu, mtu kuzidisha wakati wa kusukutua na kupandisha maji puani anapochukua udhu. Sasa mwingine anafanya makusudi, yani anaweka maji mengi wakati wa kusukutua, kumbe lengo lake ni kupunguza kiu. Kama anafanya kwa makusudi, funga yake inafanya nini? Inabatilika na anapaswa kulipa siku hiyo. Lakini akipita kwa bahati mbaya, basi hakuna nini? Hakuna neno, funga yake inafanya nini? Inaendelea. Vile vile wale watu ambao wana nyumba zao, alqubla, kupiga mabusu haya, ukiwa umefunga sio haramu, lakini mpaka uwe na yakini ya kwamba haitakupelekea kwengine, sababu ikikupelekea kwengine mizigo yake inayotakana kuifanya hutoiweza. Ima utuachie mtumwa huru, ama ufunge siku 60, ama ulishe maskini 60. Kwa hiyo ni jambo zito. Kwa hiyo ni bora kama unajiona wewe huwezi kujizuilia, jiweke mbali na jambo hilo. Kitu kingine ambacho kimewekwa kwamba kinachukiza na hakipendezi kwa aliyefunga, idamatu nadhari ila zawjati au al-ama, mtu kudumisha kuangalia mke wake. Yani unakuta uko pale nyumbani mke anapika futari, yani unampiga jicho mpaka inapelekea akili kuhama. Matokeo yake unashindwa kujizuilia kwa makusudi, umeharibu funga yako. Hili jambo kama wewe hustahimili, ni bora kufanya nini? Kujiepusha nalo mzee, usije ukaingia kwengine baada ya kufunga mwezi mmoja ukatakana kufunga miezi miwili. Na katika mambo ambayo yamechukiza na tushataja, yametajwa tena, alwisal, mtu kuendeleza kufunga yani bila kufuturu, akaamua kufunga siku mbili siku tatu bila kufanya nini? Bila kufuturu. Hili jambo halifai na limekatazwa. Katika nukta ambayo muhimu kuifahamu, mufsidatu saum, mambo ambayo yanaharibu nini saumu zetu, ikiwemo ya kwanza aljimaa, mtu kufanya jimaa mchana wa Ramadhani, hii inaharibu funga. Na akifanya mathalan, inatokea mtu amesahau, sio? Inawezekana mtu akisahau basi hana lolote, hasa siku za mwanzoni mwanzoni. Lakini mtu akifanya makusudi, basi itatakikana alishe maskini, aanze kutoa mtumwa huru ikiwa ako naye, ima afunge siku 60 au afanye nini, alishe maskini 60 ikiwa mtu atafanya jambo hilo. Lakini naamini hakuna ambaye analifanya kwa sababu nyote ni ulama na mnalielewa. Katika mambo ambayo yanaharibu funga, inzalul mani biikhtiyari shakhs au biikhtiyarihi, mtu kutoa manii kwa matakwa yake mwenyewe kwa njia yoyote ile mtu anayoijua, akafanya hivyo ikapelekea hizo vitu kutoka, basi funga yake inafanya nini? Imeharibika. Lakini itampasa alipe ile siku peke yake, alipe ile siku peke yake, na sio kama huyu ambaye amekutana moja kwa moja na nani, na mke wake. Jambo ambalo linaharibu funga ni maarufu kabisa, al-aklu wa shurbu amdan, kula au kunywa kwa makusudi, ima kwa kusahau, hakuna kitu, hakuna kitu ambacho mtu anatakana kukifanya kwa sababu imetokea tu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni upungufu ambao umewekwa kwa mwanadamu kuweza kusahau. Katika mambo ambayo yanafunguza na yanaharibu saumu, attaqayyu amdan, mtu kujitapisha kwa makusudi, ukajichokoa ukatapika, pale unakuwa umeiharibu funga yako. Lakini ukitapika tu kawaida, hali ya hewa imechafuka mathalan, ukatapika, funga yako haifanyi nini? Haiharibiki. Funga yako inafanya nini? Inaendelea. Tufahamiana, sio? Usipojitapisha funga yako ipo, ukijitapisha kwa makusudi umeiharibu funga yako.
Kitu ambacho kinaharibu funga, mathalan mwanamke imefika mchana wa Ramadhani akatokwa na hedhi au akapatwa na nifasi, yani akajifungua, basi anakuwa amefanya nini? Ameharibu funga yake, sio? Na mathalan ameharibu vipi? Mathalan huyu anaingia kwenye nifasi, je, alikuwa amefunga ama hajafunga? Ustadh atuambia nini?
Unaingia
Katika vitu ambavyo vinaharibu funga ni mtu kutokwa na damu ya hedhi au nifasi, yani kuingia kwenye hedhi au nifasi, ikiwa ni wakati wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani. Kwenye hedhi sawa, tunafahamu. Je, kwenye nifasi, je, huyu mjamzito atakuwa amefunga ama hajafunga mpaka aingie kwenye nifasi? Bi maana alikuwa kobe ama alikuwa amefunga? Alikuwa amefunga, alikuwa amefunga.
Wanawajibikia kitu
Inamwajibikia pia hiyo somo. Okay, sawa. Hiyo tutaiona kwenye nukta ya mwisho hapa kwa kifupi tu kama tulivyoeleza. Mengine yatafuata, si mashehe mpo mtawaeleza Waislamu. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaharibu funga ni mtu mwanamke kuingia katika hedhi au nifasi. Hiyo ikiwa ni mchana wa Ramadhani, funga yake inakuwa imeharibika. Ni ikiwa mathalan ni muda wa kufungua muadhin, sio jua lishazama, ndio akatokewa na hiyo hali, ile funga yake inakuwa imefanya nini? Imekubalika, lakini zile zinazokuja zinakuwa hazipo. Nukta nyingine ambayo huwa inawazuga wengi, ahkamu alqada, ahkamu za nini? Za kulipa. Sasa kwa wale ambao wako na nyudhuru tofauti tofauti za kufunga, za kutofunga, mathalan kama ambavyo imeelezwa katika Suratul Baqara, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye ni mgonjwa ama yuko safari, basi atapaswa afunge masiku mengine. Ikiwa tu mathalan maradhi yale yanampelekea ashindwe kufunga, ama akifunga atakuwa ni mwenye kupata madhara kwenye nafsi yake na mwili wake, basi hapo ataruhusiwa kufanya nini? Kufungua. Na safari pia, ikiwa safari ambayo ina mashaka na tabu tofauti tofauti, ulama wameeleza hivyo. Ikiwa safari ile iko na tabu tofauti tofauti, na mpaka wengine ikafikia kuiwekea masafa, na masafa yaliyopimwa ni masafa yale mathalan ya kupelekea mtu kupunguza swala, ndio masafa ambayo yatampelekea mtu kufanya nini? Kufungua. Na je, masafa ya kupunguza swala ni mangapi? Ni ukubwa gani?
kutoka nje ya
Kutoka nje ya mji. Nikitoka hapa nikifika Soni, nimetoka mji, niko safari nzima. Hiyo ni moja ya akwali. Lakini baadhi wakasema kwamba masafa ambayo yanatakikana angalau kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unaona? Kuanzia asubuhi mpaka jioni, siku nzima mtu anakuwa kwenye safari, basi pia inampasa afanye nini? Asifunge ikiwa funga ile ina mashaka kwake. Hii ni moja ya akwali tu za ulama, kwa sababu katika aya haikutajwa masafa ya safari wala kitu chochote, imetajwa tu hivi kwamba mtu akiwa safarini ama mgonjwa, basi atafanya nini? Itampasa afanye nini? Anaruhusiwa kula, kisha atakuja kulipa masiku mengine. Kwa hiyo mwenyewe ndio unaangalia kama sala safari yako inakuzuia kufunga, ruhusa, unafanya nini? Unakula, kisha unalipa masiku mengine. Lakini safari za siku hizi watu wanasafiri na luxuries, hakuna shida yoyote, kiyoyozi safi kabisa, unalala vizuri, hamna neno, sio? Unafunga tu vizuri. Kwa hiyo mtu akiwa kama hivyo anaruhusiwa kufanya nini? Kula. Ama yule ambaye wa ala alladhina yutiqunahu, hii wala kuna wale ambao sasa funga inawashinda kabisa, sio? Wana akili timamu, ni Waislamu, sio? Lakini inawashinda kufunga.
Wale ndio imeelezwa kwamba fidia tutaa miskini, sio? Wanapaswa kutoa fidia ya kulisha maskini au kibaba kwa lugha inayofahamika. Yule ambaye ameshindwa kufanya nini? Kufunga kabisa, ima mathalan kwa uzee ama kwa maradhi yenye kudumu, basi itampasa afanye nini? Atoe fidia. Na swali ambalo nitauliza, je, ipi hukumu ya mwenye kunyonyesha na mjamzito? Je, wao wanafunga au hawafungi? Na je, wanalipa au wanatoa kibaba peke yake, au wanalipa na kutoa kibaba? Fuqaha ul-amsar nasemaje?
Si wakiogopea vile vilivyokuwa ndani wanatoa kibaba.
Huyo ni mjamzito. Je, mwenye kunyonyesha
Mwenye kunyonyesha pia hivyo hivyo, si anahofia mtoto kama atadhurika, atakosa maziwa, ndio anatoa kibaba kuja kulipa.
anatoa kibaba afu anakuja kulipa,
Ndio
Takuja kulipa.
anakuja kulipa tu, sio? Hiyo ndio nyepesi zaidi, kwa sababu hawa wawili wameingizwa katika hukumu ya wagonjwa. Naona ile kuambiwa dini ni nyepesi, kwa hiyo wameingizwa katika hukumu ya kina nani? Wagonjwa, alhamil wal murdi, yani huyu mjamzito iwe anaogopea juu ya nafsi yake au anaogopa juu ya mtoto wake, vyovyote vile. Mathalan, akiwa anaogopa juu ya mtoto wake, akila bado atafanya nini? Atalipa tu. Akiogopa juu ya nafsi yake, mathalan akasema, ah, mimi nafunga bwana, mimi sina tatizo, sio? Mtoto atadhurika, kwa sababu chakula anachokila mtoto ni kile anachokila yeye, sio? Kwa bado anahesabika huko. Ama huyu mnyonyeshaji pia ni hivyo hivyo, asipokula mtoto hapati maziwa, akila mtoto anapata maziwa. Kuna wale ambao mashallah Allah amewajalia, akiamka kula daku akila vizuri, ana uwezo wa kufunga mpaka jioni. Huyo hana neno, anaruhusiwa kufanya nini? Kufunga. Sasa ikiwa funga ile itamletea madhara, basi mlango uko wazi kwake kufanya nini? Kuacha kufunga, kisha akakuja kulipa masiku ya baadaye, si ndio?
Hata mjamzito.
Naam. Naam, ikiwa mimba ile ina madhara kwake, akiacha kula anadhurika, hasa zile mimba za mwishoni mwishoni. Lakini masiku ya mwanzo ya mtu anaweza kufunga, ikiwa ni mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu na kuendelea, anakuwa na nguvu ya kufanya nini? Ya kufunga. Lakini inapofika, kuna kipindi inapofika kuanzia miezi 7 na kuendelea hapo kidogo inakuwa na mashaka, basi pale ameruhusiwa kufanya nini? Kula na kunywa, kisha masiku aliyoyaacha atakuja kuyalipa baadaye.
Sasa hii kunyonyesha si unanyonyesha zaidi ya muda, kwamba inaweza ikafikia saumu nyingine.
Naam,
Kunyonyesha si inaweza ikafikia saumu nyingine, bado ananyonyesha.
ndio nilikuwa nakuja hapo hapo, nitaka kuulize swali.
Na
Mfano, ikiwa ukiachana na kunyonyesha, ikiwa mtu ana deni la Ramadhani hii iliyopita kisha hakulipa mpaka Ramadhani hii ikamfikia, ipi hukumu yake? Tuambie. Ustadhi amekuja, atatuambia. Ustadhi, kuna swali hapa. Wanauliza, ikiwa mathalan mtu ana deni la Ramadhani iliyopita na hakulilipa mpaka Ramadhani nyingine ikafika, ipi hukumu yake?
Mal mas'ulu bi'a'lam min as-sa'il.
Tuambieni, sitaka kujua kutoka kwenu. Kwani maneno hayo maana yake ni nini kwanza? Mal mas'ulu anha bi'a'lam min as-sa'il, maana yake ni nini? Mtume aliyesema kwa maana gani? Aliulizwa juu ya kiyama, sio?
Kama mwenye kuuliza anajua kuliko mwenye kuuliza.
Maana Mwenye kuulizwa, muulizaji na mwenye kuulizwa wote hawajui. Hiyo ni katika maana ambayo imeelezwa. Muulizaji na mwenye kuulizwa wote hawajui kuhusiana na kiyama. Kwa hiyo bimaana wewe umenisaidia sasa, maana mimi niliulizwa na wewe nilikuuliza, sote hatujui. Kwa hiyo nyinyi mliotuuliza mtupe majibu. Ipi hukumu yake? Moja, ikiwa alikuwa na udhuru wa kisheria, basi atafanya nini? Atalipa tu zile masiku ambazo ameziacha katika muda unaokuja. Lakini ikiwa hana udhuru wowote, naambiwa alipe na atoe na kibaba kama adhabu. Imeelezwa ulama hivyo, kama nini? Adhabu juu yake kutokana na uzembe aliofanya. Vile vile atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio kinachompasa afanye nini? Akifanya. Wallahu a'lam. Ndio. La jambo lingine,
Yaani sio mfano, yani mwezi huu hajafunga, kaingia na mwezi mwingine wa Ramadhani hajafunga, kwa analipa yote miezi miwili, alafu anatoa na kibaba cha
kama alifanya kwa makusudi,
yaani kama hakufunga,
kama hakufunga tu kiuzembe, naam, anatoa na kibaba,
kama alikuwa na matatizo basi atafunga miezi yote miwili.
atafunga tu. Na ikiwa hawezi kufunga atafanya nini? Atatoa kibaba, sio kwa wale wasioweza.
Je, kwa mfano kwa huyu sasa anatapika, ni mjamzito lakini anatapika.
Mjamzito lakini anatapika, mimba changa, haiharibu funga yake kwa sababu hajajitapisha. Mbaya ni ile mtu kujitapisha. Lakini kama kutapika kule ikiwa kutamdhuru, amefunga, sio inapelekea apate madhara, basi itampasa afungue na ale ili kujiepushia nini yale madhara, sababu yuko kwenye hali ambayo inamruhusu kula.
Ikiwa mtu yuko kwenye udhuru wa kutofunga kisheria, afu kabla ya udhuru haujamalizika akapatwa na umauti, vipi hukumu ya huyu mtu wake ambaye au watu wake wa karibu, wana hukumu yote ya kumlipia au ndio imeshaisha?
Imekuja katika hadithi, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala inna ummi matat wa alaiha sawmu shahri afa asumu anha, faqala rasul sallallahu alaihi wasallam na'am fadainu llahi ahaqu an yuqda. Kulikuja mtu mmoja katika hadithi kama sikosei, Abdullah ibn Abbas au Abdullah ibn Umar, kwamba alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, e Mtume wa Allah, hakika mama yangu amefanya nini? Amekufa na ako na deni la mwezi mmoja, yani funga, je, nimlipie? Mtume akamwambia ndiyo, fadainullahi ahaqu an yuqda, deni la Allah subhanahu wa ta'ala lina haki zaidi kufanya nini? Kulipwa. Na katika Sunan ya Abi Daud kama sikosei, imekuja hadithi ambayo ikieleza kuna mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna ummi matat wa alaiha sawmu nadhiri afa aqdi anha, hakika mamangu amekufa na hali ya kuwa akona funga ya nadhiri, je, nimlipie nadhiri hiyo? Mtume akamwambiaje? Naam, fadainullahi ahaqu an yuqda, deni la Allah subhanahu wa ta'ala ni haki zaidi kulipwa. Sasa hizi hadithi mbili zimekuja zikaleta ikhtilafu ndogo kwa ulama, sio? Je, ni lazima kwa auliyaul mayit kumlipia nani maiti wao? Baadhi wakasema ni lazima, baadhi wakasema ni lazima kwenye nadhiri peke yake, wakishika dalili hii. Na nadhiri hii katika Sunan ya Abi Daud inaelezwa kwamba alikuwa mwanamke huyu alisafiri safari ya baharini, kwa hiyo akanadhiri kwamba ikiwa Allah atamuokoa katika safari hii, sio akarudi salama, basi atafunga mwezi mmoja. Sasa kabla ya kufunga akafariki, mamake ndo akaenda kuuliza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa hivyo. Kwa Kwa ulama wakaeleza ikiwa ni funga ya nadhiri, basi atapaswa kufanya nini? Kuilipa yule wali wake, ima mtoto wake ama mtu mwingine. Ama kutokana funga hizi nyingine, mathalan Ramadhan ana deni, basi atapaswa kufanya nini? Kuilipa, kumtolea kibaba peke yake. Hii ni moja ya kwali za ulama, sawa? Kumtolea kibaba mtu wake alifariki. Na wengine wakasimama kwenye hadithi moja kwa moja ya Aisha radhiallahu anha ambayo inasema man mata wa alayhi sawmu sama anhu waliyu, au kama qala alayhi salatu wasalam, yule atakayefikiwa na kifo na hali ya kuwa anafunga, basi atakufungia nani? Wali wake, ndio atamsaidia kufanya nini? Kufunga. Kwa hiyo ambayo imesimamiwa zaidi, ikiwa kuna uwezekano wa kufunga basi afungiwe, sawa eh? Ikiwa hakuna uwezekano wa kufunga atolewe nini? Kibaba. Yote mawili yanafanya nini? Yanawezekana. Labda nikuulize swali, je, amefikiwa na kifo hali ya kuwa yuko kwenye udhuru wa kisheria, yuko kwenye udhuru wa kisheria, je, atalipa? Watu wake watamlipia?
Hilo ni swali lako.
Wewe umeuliza ikiwa mathalan hajalipa, sio?
Sema atafikiwa na umauti ikiwa yani atafikiwa na umauti hali ya kuwa alikuwa na udhuru wa kisheria wa kutofunga.
Oh, huyu atalipiwa, sio? Alikuwa na deni, sio?
Ile udhuru hajaumaliza.
So udhuru hajaumaliza, unaendelea, akafariki, analipiwa tu na watu wake.
Lakini akafariki.
Tunaona wahusu kulipa bani, kwa mfano ni mume na mke.
Riwaya fuqaha wanaeleza kwamba anayepaswa kulipa zaidi ni nani? Mawalii wake, watu wake wa karibu, baba, mama, sio kaka, dada, mume. Unaona? Na wengine wakaeleza kwamba watu wote wa karibu, sio hawa mawalii peke yake ambao watu wa nyumbani, watu wote wa karibu. Na pia wakaeleza ikiwa mathalan mimi ndio nimefiwa na mtu wangu, sio na ana deni, basi mimi nina walia na uwezo wa kumwamrisha mtu mwingine niabatan anhu, si ndivyo Sheikh wetu? Sheikh hataki kumkosoa, sawa eh? Wali ana uwezo wa kumwamrisha nani? Mtu mwingine akafanya nini? Akafunga kwa niaba yake. Hiyo fukaha wameeleza pia. Naam. Lingine
Pia hebu tukumbushane pale kwenye nguzo za saumu, sema ziko ngapi? Nia na nini? Yaani